Time ya mtaani.
Kuna vitu walikuwa wanasema. Hawa wawili kuna ushuhuda walikuwa wanautoa. Waseme wasikilizaji wasikie.
Okay, ngoja niwaambie.
Tuambie.
Na Baba Levo leo utasema.
Unakutana na mdada.
Mbona maongezi yamekuwa marefu?
Sasa ndio mbona unalazimisha, si ndio space hii?
Hebu sema tu kile kidogo.
Wewe tuliza ball.
Haya. Ngoja tuone atafikia kule alikofikia.
Tuliza ball, tuliza ball. Nikimaliza uniambie sio hiki.
Huyo Oscar shavaa suti ya gold. Mtamuua hapo.
Unakutana na mdada mzuri kabisa. Unaondoka naye mnaenda kupiga kimechi cha kirafiki, unakuta huko ndani kuna tattoo kaandikwa Juma.
Sasa Juma si wa zamani?
Afute.
Juma wa zamani. Atafuta sasa baada ya kuingia Oscar.
Wanafuta.
Yaani mimi niko kwenye mechi ya kirafiki namuona Juma, yani kama natazama mpira.
Juma naye alipendwa.
Na Baba Levo alikuwa anasemaje?
Mimi siwezi hivi
Juma
Mimi
vitu yani.
alipendwa Juma. Kwa hiyo hata wewe juhudi zako zitamfanya Juma afutwe aandikwe Oscar.
Yaani muda wote unamuona Juma tu yule. Yaani ukilala unamuota Juma yani.
Unamjua au ni maneno tu?
Siwezi mimi hivi vitu.
Baba Levo alikuwa anasema?
wakati tuna matatizo na mke wangu, nilikuwa najaribu kutafuta mabinti ambao naweza nikalaba nikalelate nao kwa ajili ya kuweza kuishi nao, kwa ajili ya kuangalia watoto. Ni bangi tupu.
Lakini tukirudi kwenye
Nimekutana na bangi tupu, mtu ni bange bange bange, nikasema jamani, bora nimrudie. Ndio maana unaona nililia mke wangu arudi. Yaani hawaeleweki. Nimeenda Uturuki, nikasema labda nitapata huku binti kutoka Uturuki huku. Bangi tupu.
Na shisha.
Wanavuta bangi hivi, unajua mpaka nafikia hatua imekuwa kama ni fashion kwa mabinti kuvuta bangi.
kwa nini mnaona wanawake ndo wanaovuta bangi, lakini ukifuatilia asilimia kubwa hao wanawake wamefundishwa na wanaume.
Kwa nini wamekubali?
Sawa, iwe.
Anakuambia kabisa mimi nilikutana na fulani alikuwa anatumia ndo amenishawishi.
Sasa unajua shida ni moja, mwanaume
Kwa hiyo msiwakandamize.
Adela hujawahi kudate na mtu anavuta bangi?
Sijawahi. Na hata kama alikuwa
Anayekunywa pombe?
wewe unamjua Adela,
alikuwa
Anayekunywa pombe?
anakataa kila kitu, ndo alivyoumbwa.
hapana, hapana.
Adela, anayekunywa pombe?
Anayekunywa pombe nimewahi.
Mbona hujanywa pombe?
Hiyo ni baada ya mimi kusema.
Subiri nikwambie.
Sio.
Ngoja nikwambie, bangi ni kitu ambacho mtu hawezi akajionyesha kama pombe. Kwa hiyo inawezekana hata kama alikuwa anavuta mimi sijui, kwa sababu ni yeye anajificha. Lakini pombe si anakunywa namuona.
Nataka nikwambie yule jamaa yako alikuwa anavuta bangi.
Sasa mbona wewe kunywa?
Nani? Sijui.
Yule alitaka kupiga kofi ukakimbia ukazunguka kwenye gari.
We nani wa kunipiga mimi?
Ni mvuta mabangi.
Anayekunywa pombe Edo, hata nilikuwa naye anakunywa pombe.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.